Yule.
Sasa mama, kama kijana mwenyewe amekataa kutoa hicho kidani, unafikiri tunakipataje?
Usihofu Mama Munira mwanangu, tutakipata. Mimi na wewe tutapambana mpaka kile kidani tutakipata. Yaani tupambanie kweli kweli kile kidani tukipate. Maana tukipata kile kidani mwanangu, yaani mambo yetu yatakuwa sawa na kila kitu kitakuwa vizuri. Tukipambana tunakipata.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na ninakuahidi nitakupa ushirikiano na nitapambana kukipata hicho kidani. Kama ni cha thamani tu, na kuahidi mama yangu, nitakipambania.
Haya. Sawa mwanangu. Kama tukipambania tutakipata.
Basi sawa.
Kidani changu shingoni, wewe cha kazi gani? Kidani chenye thamani, kina siri ndani. Kidani changu shingoni, wewe cha kazi gani? Kidani chenye thamani, kina siri ndani. Kidani, kidani, kidani.
Kweli mna matatizo. Kweli mna matatizo. Na mliokutana naye si mwanadamu wala sio binadamu, ni jini.
Jini?
Nyinyi mmekutana na jini, sio binadamu. Huyo ni jini. Sasa basi mimi nitawasaidia.
Ah, mjombo jambo eh?
Jambo, shikamoo.
Ah, ba mzima eh? Wewe nakumbuka nilikukuta juzi wewe.
Nilikuwa na bibi na mama.
Ah, yule mmoja mama yako, mwingine bibi eh? Ah, sasa. Kwani waliniambia kwamba niwauzie hichi kidani changu. Wao wana shida nacho gani?
Ni kwa ukweli hata sijui afya nacho gani.
Sasa niambie ukweli, nitakupa zawadi, sawa? Kwani nyumbani kwenu hamna sherehe yoyote, labda birthday au harusi wanataka wakatunze?
Hamna.
Kweli? Ah, basi sawa. Zawadi yako ni hii hapa peni. Na bibi yako anafanya kazi gani?
Bibi yangu mimi mganga.
Sasa basi, mkitoka hapa mtakutana na huyu jini. Mkikutana naye mumkamate, mumlete hapa. Nimwadabishe hapa.
Tumkamate?
Eh.
Sasa sisi tunamkamataje jini?
Hapa dawa, hizo dawa nilizowafunga hizo. Jini mnamkamata kabisa, mnamleta hapa, mnamwadabisha mbele yenu.
Basi sawa. Sisi tumekuelewa.
Bibi yako mganga. Ah. Sawa sawa. Mama
Mama yeye bibi anamfundisha uganga. Sababu kasema hivi, hiyo watu uzima umeshaenda, anataka amwachie mwanae.
Yaani bibi yako anamfundisha uganga yule mama yako yule. Ah, sawa mjomba wangu, mimi nimekuelewa. Sawa? Ila sikiliza, iwe siri yako. Sitaki mwambie mtu yoyote kwamba mimi nimekutana na wewe, nimekuuliza kuhusu hichi kidani. Sawa? Ehe, na ukiuliza peni umepata wapi, sema umeokota. Umesikia? Haya, bye eh? Haya, Sawa mjomba.
Kidani changu shingoni, wewe cha kazi gani? Kidani chenye thamani, kina siri ndani. Kidani.
Kuna ugeni?
Kuna ugeni bwana, bila taarifa.
Kidani, kidani, kidani. Wewe mtoto mkali, ni mwenyewe nimekubali, sitopenda uende mbali, kuishi nawe nipo tayari.
Habari za siku?
Safi, habari za
Salama tu. Mbona umekuja ghafla hivyo alafu bila taarifa yoyote? Na umepafahamu vipi hapa? Kwa sababu hujanipigia simu wala hapa sijawahi kukuleta.
Jamani, leo nimeamua nikufanyie surprise.
Sawa, sasa umepafahamu vipi hapa nyumbani?
Oh, kuhusu kupafahamu hapa, hata usijali. Nimejaribu kuwaulizia majirani zako, inaonekana wewe unajulikana sana kwenye hichi kimtaa.
Kwa swala la kujulikana kidogo namshukuru Mungu kwa sababu mimi bwana huwa naelewana na kila mtu. Kwa hiyo kidogo ananifahamu fahamu. Kama uliulizia wamekuelekeza, basi ni jambo jema sana. Karibu sana.
Hata usijali.
Unajua mimi hapa naishi mwenyewe. Sasa siku nyingine kama unakuja ni vyema sana ukanijulisha kwenye simu, kwa sababu unaweza ukaja hapo usinikute. Ehe, umeona eh? Sasa usiponikute na kuwaje? Na pia mimi napenda mgeni anapokuja awe ananiandaa na ajua nampokea vipi mgeni. Lakini hivyo ghafla ghafla kama hivi da, kwa kweli sijapenda, ila nimefurahi tu kwa ujio wako.
Oh, kumbe unaishi peke yako?
Yeah, mimi hapa naishi peke yangu.
Ah, nimefurahi kusikia hivyo jamani.
Au ulikuja ghafla ghafla ili mradi ufahamu kama mimi naishi peke yangu au vipi, labda ukahisi nimekudanganya.
Si unajua tena wasiwasi ndo akili. Pia wanaume wa sasa hivi mna mambo mengi, unaweza ukasema huko mwenyewe kumbe umeoa.
Sawa sawa.
Ila nimevutiwa na hii cheni yako, kidani chako ni kizuri.
Kidani changu? Ah, sawa, haina shida, lakini hata na wewe chako si unacho hiki hapa kizuri pia. Kizuri.
Ah, kuhusu changu ni kizuri, lakini cha kwako kimezidi. Unajua cha kwako kimeng'aa sana, nimependa tu mng'ao wake.
Haina tabu. Unajua mimi bwana, kiukweli mama kila siku ananipigia kelele, anahitaji mwanae mimi nioe. Umeona? Na siku nikimwambia kwamba tayari nishapata mtu nataka niende kumuoa, atafurahi kwelikweli. Kwa hiyo hapa itabidi upange siku pia nikupeleke kwa mama akakufahamu.
Sawa, usijali kwa hilo, ila nimekumisi maana toka ile siku tumeonana sijakuona tena.
Kweli. Kweli
Sana.
Kina siri ndani, kidani, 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 kidani.
Wewe kupita hapo uende wapi? Wewe hapa leo utoboi.
Oh.
Mnasahau niliwaambia nini?
Unasemaje wewe? Wewe sikiliza wewe, sisi usitutishe na uwezi kututisha kwa lolote. Si unanielewa?
Sikiliza wewe. Kama hujui kusoma saa, angalia na alama za nyakati. Wewe unaona siku ile na leo sawa.
Ah, kumbe huyo Bibi Sharifa ndio aliyowajaza maneno na kuambia mje mnikamate. Sasa sikiza niwaambie ukweli halisi kwamba Bibi Sharifa sio mganga. Bibi Sharifa ni mchawi.
Sikiza nikwambie. Makalia sufuria huwaga siku zote haogopi moto. Sasa leo acha nikuonyeshe ni kwa sababu gani kisu cha ngariba huwaga kiogopi govu.
Basi ngoja tuone.
Uone wewe utatufanya nini? Wewe unataka kutufanya nini? Unataka kutufanya sisi wewe? Sisi wenyewe tunakutaka hivyo hivyo. Yeye unavyotaka wewe na sisi tunataka hivyo hivyo. Si unasemaje sisi? Oya, maliza naye kama vile.
Wewe leo tunakubeba, tunakupeleka kwa Bi Sharifa.
Kidani changu shingoni, wewe cha kazi gani? Kidani chenye thamani, kina siri ndani. Kidani changu shingoni, wewe cha kazi gani? Kidani chenye thamani, kina siri ndani. Kidani, kidani.